Sehemu ya 9 ya simulizi yetu Bibi Harusi Mtarajiwa. Katika sehemu ya 8 tuliishia pale ambapo Edgar akiwa na Malaika pale nyumbani, mama yake na Malaika alipiga simu na Malaika ndo aliweza kuongea na mama yake, huku akishangaa ilikuwaje Edgar akafahamiana na mama yake. Wakati wanaendelea kuulizana, mara walisikia mlango ukigongwa na mlango ukagongwa mara ya pili na sasa ikiambatana na sauti. Wakati tayari Edgar alikuwa ameshampa ishara ya Malaika kukimbilia chumbani. Nini kiliendelea? Ungana nami katika sehemu ya 9 ya simulizi Bibi Harusi Mtarajiwa. Kumbuka ndo tunaelekea mwisho kabisa, itakuwa ni sehemu ya 10 ya simulizi hii ambapo mtunzi ni Bwana Edgar Mbogo na msimuliaji wako ni Director Owen. Na ukumbusha tu kitu kimoja kwamba mwisho wa simulizi itakuwa ni mwanzo wa simulizi moja bomba kwelikweli inayokwenda kwa jina la Hitaji la Malkia. Simulizi moja kali kutoka kwa mtunzi fulani hivi ambaye nadhani utaweza kumjua ndani ya simulizi hiyo. Kwa hiyo kaa tayari kupata kisa hicho kimoja kitamu kwelikweli, Hitaji la Malkia. Twende pamoja, hii ni sehemu ya 9. Kumbuka SMX app ndiko stori zote mpya zinakuwa zinaanzia. Lakini pia ndani ya YouTube channel Simulizi Mix utaendelea kupata simulizi zetu kisha umesubscribe ili kuendelea kuburudika na simulizi bomba kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunaendelea na sehemu ya 9. Wewe Edgar, umelala kaka? Ilikuwa ni sauti ya Justin na wote wakashusha pumzi na Edgar akaenda kufungua mlango huku Malaika akikaa vizuri kwenye kochi. Kaka, nasikia leo umecheza kama Komando Lambo yani. Ilikuwa ni baada ya kusalimiana na kupeana taarifa za ofisini. Kaka, yule mpuzi alitaka kuninyang'anya mke yani, alisema Edgar kwa utani na wote wakacheka. Kaka, ila mlipanga kimya kimya sana yani. Ili tukio la kanisani siku nyingine tuambizane, mnaweza mkahitaji msaada wa haraka haraka. Waliongea mengi sana kisha Justin akaondoka zake na wao walimsindikiza kisha wakarudi zao na kuingia kulala. Hakika usiku wao ulikuwa ni mzuri sana kiasi kwamba Malaika alisema kwamba hataki kurudi kwao kwani atazikosa raha alizozipata usiku ule. Usiku saa 5 nyumbani kwa kina Martin, licha ya kuwepo wageni wachache wakinywa pombe, pia alionekana kijana mmoja akiwa amesimama na mzee Komba nje ya nyumba pembeni kidogo kwenye giza. Alionekana mwenye ndevu nyingi sana zilizokuwa zimekuwa mdomo na kujaa chini ya kidevu. Juu kabisa ya kichwa yule jamaa hakukuwa na nywele hata moja. Alivalia suruali ya jinsi nyeusi na jaketi jeusi. Chini alikuwa amepiga buti jeusi. Tumejitahidi kusaka watu wenye pikipiki kama ile lakini hatujafanikiwa. Ila kuna dogo mmoja hivi wanauza viatu pale sokoni. Huwa ana pikipiki kama ile. Nataka tupajue kwao ili tufanye uchunguzi. Kama atakuwa anahusika, japo tunamshuku kwa asilimia nyingi sana. Inasemekana kwamba siku moja alionekana akipanda gari la Malaika pale mitaa ya Zimani Moto pale. Pengine ndio alikuwa anapanga naye njama hiyo. Aliongea Bwana Para. Inawezekana akawa naye mapenzi? Aliuliza Komba kwa sauti ya kilevi. Hawezi kuwa na bahati kama hiyo. Mtu mwenyewe ni fala tu. Yaani kesho tunamtia mkononi. Tena tunamleta na huyo binti hapa mara moja. Aliongea Para kwa majisifu. Mtakuwa mmefanya jambo la msingi sana. Yaani nataka yule binti afanye kitu kibaya sana mpaka familia yake ihame mji kwa aibu. Aliongea mzee Komba kwa sauti iliyojaa hasira ya kilevi. Imekwisha hiyo. Niko na vijana wangu wa kazi. Hiyo ni kama chai tu kwao. Para aliongea kwa majigambo ya hali ya juu sana kiasi kwamba mzee Komba alikubali kwamba yule jamaa anaweza kazi. Basi akatoa bunda la fedha kisha akampatia Para ambaye alizipokea kwa kumhakikishia mzee Komba kwa kazi yake kesho inakamilika. Hiyo ni abia tu, nitakupa nyingine kesho ukimaliza kazi. Asubuhi ya siku ya pili, Mama Malaika aliamka mapema sana, huku idadi kubwa ya watu mle ndani wakiwa bado wamelala kutokana na pombe walizokuwa wamekunywa jana yake. Baada ya kuoga na kujiweka safi, alianza kukagua kitabu cha kampuni ya simu Tanzania, akiangalia namba za simu na anwani zake. Akutumia muda mrefu akapata ile namba ya kina Edgar, kisha akasoma kwa umakini anwani iliyokuwa inamalizia na mtaa inakopatikana mmiliki wa namba ile ambayo alikuwa anatumia kuongea na Malaika jana usiku. Alipolizika akaingia chumbani kwa Malaika, akachukua begi dogo kisha akakusanya baadhi ya nguo akaziweka ndani na viatu pea chache, kisha akachukua vipodozi na mafuta, yaani vifaa ambavyo aliamini kwamba ni muhimu kwa mwanae, akavitanguliza kwenye gari, kisha akarudi chumbani akamwambia mume wake kwamba ambaye bado alikuwa amejilaza kitandani kwamba anaenda kukagua miradi yao, maana leo ilipangwa maduka yafunguliwe mara baada ya jana kufungwa kwa sababu ya sherehe. Kabla ya kuondoka alichukua fedha kiasi cha 200,000. Moja kwa moja alielekea mjini ambako alizungukia maduka yote na kuhakikisha kwamba yamefunguliwa.
Baada ya hapo akamalizia ofisini akashughulikia viporo vya siku mbili, alafu akaanza safari ya kwenda Seed Farm kama anwani ya simu ilivyokuwa imeonyesha. Justin akiwa pale kijiweni alikuja dada mmoja na kumuulizia Edgar akidai kwamba alimwagiza viatu vya watoto wa shule na fedha alikuwa alishampatia. Justin akamwambia kwamba Edgar leo hatokuja, kama vipi aje kesho atakuwepo. Yule akamwambia bora amwelekeze alipo kwa sababu kesho ni Jumatatu, mtoto anategemea viatu hivyo kwenda navyo shule. Justin pasipo kujua lengo na dhumuni la yule dada akamwelekeza Seed Farm kwa kina Edgar. Yule dada aliondoka haraka haraka bila hata kuaga wala kushukuru. Moja kwa moja yule dada alielekea kwenye uchoro mmoja ambao kulikuwa na gari lililokuwa limekodishwa taxi likiwa limeegeshwa pale. Ndani yake kulikuwa na vijana watatu waliokuwa wameshiba vyema kwa maumbo yao. Mmoja wao alikuwa ni yule mwenye ndevu nyingi na kipara. Yule dada aliingia ndani ya gari na kukaa kiti cha mbele akionyesha ishara kwamba gari liondoke, mwelekeo ni Seed Farm. Ilikuwa ni saa 4 kasoro Edgar na Malaika walikuwa wameshaamka kutoka saa 1:30. Walikuwa wamevalia tracksuit na matishirt wakajiunga wote kwa shughuli ndogo ndogo za pale nyumbani. Wakianza na mazoezi kidogo, lakini ya leo italiona utani mwingi na michezo ya kimapenzi. Pia wakafanya usafi maeneo yote wanayokaa kwa kufungulia kuku, pia kulisha sungura. Wakawasha moto kwa maandalizi ya kifungua kinywa. Wakaanza kupasha samaki ambao waliwavua pamoja siku ambayo Malaika alifungiwa ndani. Wakawabanika pamoja na nyama ya kuku iliyokuwa imebakia jana jioni. Pia waliandaa ndizi za kukaanga na mayai ya kuku ya kukaanga, chai ikichemka bila kusahau kachumbari. Lakini walipokaa mezani tayari kuanza kula waligundua kwamba sukari hakuna, hivyo ikabidi kidume Edgar akimbie dukani kununua sukari. Mama Malaika alikuwa ameshaiacha barabara ya kwenda Tunduru na kuingia mtaa wa Seed Farm. Mwanzo wa mtaa aliona nyumba nyingi sana zikiwa karibu karibu. Akaona kuna sehemu ina maduka mengi mengi. Akasimama akitaka kuulizia kwa kina Edgar. Wakati anaingia hapo kwa mwendo taratibu, mara akapigiwa honi kwa fujo na gari jingine nyuma yake. Ilikuwa ni taxi. Alisogeza gari lake pembeni ya barabara akaruhusu ile taxi ipite, ambapo ile taxi ilipita na kwenda kusimama mbele kidogo. Hakuwajali wamiliki wa ile taxi, japo lilimkera kwa honi walizokuwa wanampigia kwa fujo. Wakati walienda kusimama karibu, Mama Malaika akatulia ndani ya gari akijaribu kuangalia mtu wa kumuulizia nyumba ya kina Edgar. Hakutaka kujulikana kwani Malaika kutokana na tukio la jana ambalo habari yake ilikuwa imetapakaa mji mzima. Wakati anaendelea kuangalia akamwona Edgar mwenyewe akija mbio mbio pale madukani. Akaingia kwenye duka moja ambapo alitumia kama dakika 2 hivi kuhudumiwa, kisha akatoka akiwa amebeba mfuko wa blue. Hapo Mama Malaika akashuka kutoka kwenye gari na kumuita, "We kijana, we kijana mwenye mfuko." Edgar aligeuka kuzidi kupiga hatua hadi alipomwona yule mama, ndipo aliposimama na kumfuata yule mama aliyekuwa amemwita pasipo kujua kwamba ni mama mkwe wake. "Pole sana mwanangu, naona uko mbio mbio eh?" Aliongea Mama Malaika akiacha tabasamu la mama kwa mtoto. "Ah mama, unafika hadi huku?" Aliongea Edgar huku akijichekesha chekesha. "Ndio mwanangu, huwa napenda sana kutembea tembea siku kama hii ya Jumapili. Naona nakuchelewesha, ingia kwenye gari nikakuacha hapo mbele." Mama Malaika alijua akijitambulisha mapema pengine huyo kijana angeliingiwa na uoga na kukataa kueleza uwepo wa Malaika nyumbani kwake. Na Edgar naye pasipo kujua kuwa huyu ndiye mama mkwe wake na leo ni mgeni wake, aliingia kwenye gari wakapita lile taksi wakielekea nyumbani kwake. Njiani waliendeleza na stori za kawaida pasipo kujua ile taksi ilikuwa inawafuata kwa nyuma. Liliwaachia umbali kidogo tu ili wasiweze kuhisi na kushtuka. Malaika alikuwa akimalizia kuandaa chai mezani kwa vitu vilivyokuwa vimepungua. Mara kwa mbali alisikia mlio wa gari ikija nyumbani kwao. Akachungulia dirishani akaliona gari likisimama. Lile gari alikuwa analifahamu, akajiuliza, kapajuaje hapa? Au nilikuwa nafahamiana na Edgar kwa muda mrefu na wanafahamiana kivipi? Alijiuliza Malaika. Mara akamwona Edgar akishuka na mama yake pia akashuka upande mwingine wa dereva. Kumbe kuna wanafahamiana. Mbona Edgar alikataa kwamba hamfahamu mama? Ngoja waje wanieleze ukweli, alisema Malaika huku akiufuata mlango mkubwa wa kutokea nje. Eti kawivu kalimshika. Kumbe kweli mnafahamiana sasa mbona Edgar ulikataa? Edgar alishangaa kumwona Malaika akinyosha mikono yake mbele ikiwa ni ishara ya kumtaka mwanae amkumbatie. Malaika alimkumbatia yule mama. Wow, mwanangu, umenifurahisha sana. Hebu shusha begi lako kwenye buti kule tuongee mwanangu, aliongea mama Malaika akionyesha furaha ya kweli kukutana na mwanae. Ina maana Malaika huyu ndo mama yako?
Aliuliza Edgar akiwa bado amemshangaa. Ndiyo, ni mama yangu. Kumbe ulikuwa unamfahamu? Malaika alitoa begi kwenye gari na Edgar akalibeba na wakaingia ndani wote kwa pamoja. Wakakaa mezani na kuanza kunywa chai, huku Edgar akimsimulia Malaika ile siku ya kwanza kukutana na Malaika, jinsi ilivyokuwa siku ile alivyokuwa amevurugwa akili. Pia akamsimulia kisa cha Martin na Sofia na kumwagiwa maji na Malaika, na pia kukutana na Malaika, pia akinusurika kugongwa na gari la Martin na kukutana na Malaika. Kumbe mama, yule kijana ulinisimulia ndio huyo Edgar? Aliuliza Malaika kwa mshangao mkubwa sana. Tena jina lake nimelijua ulipohitaji jana kwenye simu usiku. Unajua kwamba ilifikia kipindi niliomba kwamba ndo angekuwa mchumba wako? Waliongea huku wakinywa chai ambayo Mama Malaika aliita kwamba ni chai nzito. Tena hakuhitaji kabisa chai yenyewe, yeye alikula na kushushia maji kutokana na pombe aliyokuwa amekunywa jana. Walifanya yote kwa shangwe pasipo kujua kwamba nje kuna mtu alikuwa anawachungulia na kusikiliza kila walichokuwa wanakiongea. Pale nje ya nyumba Edgar, baada ya kusikiliza na kuyasikia, yule mtu pale dirishani akatoka na kurudi kwa wenzake, yani Pala na vijana wake wawili na mwanamke mmoja wakiwa ndani ya gari mbali kidogo kutoka kwa nyumba ya Edgar. Ni mita kama 200 kutoka kina Edgar, wakiwa wameshuhudia kila kitu kuanzia Malaika alipokutana na Edgar ambaye walikuwa wanamtilia mashaka, licha ya kumkumbuka vyema kuwa kuna siku aliwahi kuwashushia kipigo walipojaribu kumkaba mzee ule. Malaika mwenyewe alipotoka nje na kupokea begi kwenye gari, waliona walipoingia ndani na huyu mwenzao aliwasimulia alichokuwa amekisikia mle ndani. Para na vijana wake wakaondoka zao wakipanga kurudi jioni kwa ajili ya kuwakamata wakina Edgar. Waliamini kwamba kazi yao imekuwa ni rahisi sana. Lakini mnamkumbuka yule kijana? Aliwauliza mmoja wao. Leo utakuwa na bastola, wala usiogope. Aliondoa wasiwasi bwana Para. Tena akamwambia mzee Komba kuwa huyu mama anahusika na mpango mzima wa kumtorosha mwanae kanisani. Aliongea yule mwanamke kwa msisitizo, maana waliamini hivyo kutokana na walichokishuhudia. Para na watu wake hao walishika njia kuelekea nyumbani kwa mzee Komba. Wakati huo mzee ule baada ya kuamka aliona ni vyema akienda nyumbani kwa mzee Komba akamjulia hali na kutafuta mwafaka juu ya mambo yaliyokuwa yanatokea. Maana aliona akikaa kimya ni sana kwamba ameridhika na kitendo cha mwanae, japo aliamini na kufahamu kuwa Martin sio kijana mzuri wa tabia wa kufaa kuishi na mwanae. Kweli mzee ule alifika nyumbani kwa rafiki yake na kumkuta mzee Komba akiwa na mwanae akiwa amekaa na wageni wachache wakiwa wanakunywa pombe, maana wengine walikuwa wameshaanza kuwasafirisha kurudi makwao. Kana kabla hajakaa mzee ule alijikuta akikaribishwa na matusi mazito kutoka kwa Martin, licha ya kuwa ni mtoto wa rafiki yake aliyekuwa ameishi nao kiurafiki toka kijana huyo akiwa mtoto mdogo. Pia alikuwa ni mkwe wake. Kiukweli alikuwa ni matusi ambayo siwezi kuyaandika. Martin alishusha matusi mazito huku mzee Komba akishuhudia, na wala hakuongea chochote cha kumzuia mwanae zaidi ya kutabasamu akishangalia alichokuwa anakifanya mwanae Martin. Kiukweli alimtukana sana kiasi ambacho ilikuwa ni kashfa kubwa kwa mzee ule. Hata wale wageni walipojaribu kumzuia walisikia amri kutoka kwa mzee Komba, kama kuna anayeungana na huyu mzee naomba atoke kwangu haraka sana. Hapo wageni wakanyoa na kuwa pole, hakuna aliyetaka kukosa bia za bure. Mzee ule akiwa anakumbuka maneno ya mke wake aligeuka na kuondoka zake kwa unyonge wa hali ya juu sana, machozi yakimlenga. Alipishana na kijana mmoja mwenye kipara na ndevu nyingi aliyekuwa ameshuka kutoka kwenye taksi lililokuwa limesimama hapo nyumbani kwa rafiki yake Komba Mabasi. Kisha akamshuhudia yule kijana akiingia ndani ya mzee Komba. Muonekano wa kijana yule ulimpa mashaka, lakini hakumjali sana, akaingia ndani ya gari lake na kuondoka zake. Wakati anaondoka akatazama kwenye ile taksi akaona kuna watu ndani ya ile gari. Kwa haraka haraka akatambua sura ya kijana mmoja ambaye aliwahi kumkaba siku moja jioni nje ya ofisi ya Malaika, akaokolewa na kijana ambaye hakuwa anamfahamu. Hapo mzee yule akahisi kwamba kuna mchezo mchafu rafiki yake anataka kuucheza. Mama Malaika akiwa na wanaye aliongea nao mengi sana kiasi kwamba alijikuta akiona kama vile Malaika na Edgar wapo kwenye mahusiano halali. Waliongea mengi sana kwa muda mrefu mpaka ilipotimia saa 7 mchana. Akawaacha wakina Malaika akiwakabidhi shilingi 200,000 za matumizi na kupanda gari lake na kuondoka zake, akiwaacha wakina Malaika wakielekea mtoni kuogelea. Naye akarudi nyumbani akitambua kuwa mwanaye hakuwa tena bikira, maana sio kwa kunogewa kukana mwanaume kiasi kile.
Nyumbani nako alimkuta mume wake akiwa amefakamia pombe vibaya sana, huku machozi yakimtoka. Muda wote mzee huyu alilalamika kuwa toka azaliwe hajawahi kutukanwa matusi mazito kama yale. Leo unatukana na mtoto mdogo kama Martin? Alizidi kulalamika mzee ule. Mama Malaika alipata kazi ya kumtuliza mume wake na kumwambia asiwe na wasiwasi, Malaika yupo salama. Tena Malaika akamdanganya mume wake kuwa Malaika alikuja ofisini na kumwambia kuwa muda wote ule atakuja nyumbani, wasiwe na wasiwasi wowote. Hapo mzee ule akatulia kidogo, uso wake ukikunjika kwa tabasamu la matumaini. Aligumia pombe iliyoko kwenye glasi. Hebu mpatie dada pesa milioni 2 yao, ampelekee mshenga awarudishie pesa zao. Na ukimwona tena mwanangu mwambie arudi nyumbani. Mzee Haule alimwagiza mke wake ambaye alikuwa anakana kukamata chupa ya bia. Muda wote Shangazi Sonia alikuwa amejibanza jikoni akiwasikiliza, na alipoona amemaliza akarudi zake kwenye chumba cha nje na kujifungia. Nitajua tu ukweli. Mzee Komba Mabasi alipewa ripoti kama wale vijana walivyoshuhudia kule Seed Farm. Martin akiwa pembeni aliyesikia yote. Nilijua kuwa yule mama atakuwa anahusika tu, maana alitokea kumchukia Martin bila sababu. Aliongea mzee Komba kwa sauti ya kilevi, na wote kwa pamoja na Para walipanga mida ya kuvamia nyumbani kwa Edgar, kisha wale vijana wakaondoka zao. Justin akiwa anaendelea na biashara, akaja mwenzie ambaye anauza nguo akawa anapiga story. Ni baada ya wateja kuwa wamepungua, waliongea kidogo ndipo jamaa alikumbuka jambo. Oya, hivi yule demu alikuja hapa asubuhi kumuulizia Edgar, unamfahamu? Japo Justin alishasahau lakini alikumbuka mara moja. Yule alisema kwamba anafuata vitu vya mtoto, simjui, alisema Justin. Alisema anafuata vitu vya mtoto kivipi? Aliuliza yule mwenzie kwa mshangao kweli kweli. Alisema ni vya shule, si unajua kwamba kesho Jumatatu, hivyo akasema kwamba nimwelekeze nyumbani kwa Edgar akamuone. Alijibu Justin. Justin, hebu subiri kwanza. Unamjua vizuri dada? Aliuliza yule jamaa akionesha kutilia mashaka ujio yule dada pale asubuhi. Hapana, kwani vipi? Hapo Justin akaelezwa ukweli kuhusu yule msichana kuwa ni mtu hatari sana. Anajihusisha na mipango ya ujambazi na wizi na hata makundi yake ni mabaya sana. Yule jamaa akaendelea kumweleza Justin kuwa yule dada hakuwa na mtoto wala mdogo wa kumnunulia viatu vya kuvaa shuleni. Hivyo pengine kuna mchongo unapangwa juu ya Edgar au kwenda kumwambia rafiki yao. Hapo Justin akapata picha kamili kwamba kuna nini kinaendelea. Ilikuwa ni saa 9 jioni, akaamua kufunga biashara ili awaye kamjulishe Edgar lile jambo. Naam, mida hiyo hiyo Sofia Mapunda ndo alikuwa anashuka kwenye basi katika stendi ya Magengeni iliyopo karibu kabisa na mtaa wa Seed Farm, akitokea na mabengo kijijini kwao alikokwenda kumtengeneza Edgar ili amrudie mara moja. Sofia alikuwa amepewa dawa na ilitakiwa aende akaweke nyumbani kwa kina Edgar mida ya usiku. Kwa kuwa ilikuwa ni mapema sana, Sofia akatafuta sehemu yenye kimvuli akakaa akisubiri giza liingie aende kwa Edgar akafanya alichoagizwa na mganga ili kumrudisha mpenzi wake, na muda wote huo hakujua kilichotokea wakati hayupo. Sofia akiwa amekaa hapo kwa muda mrefu kidogo, alimwona Justin akipita mbio mbio kuelekea mtaa wa kina Edgar. Justin alienda moja kwa moja mpaka kwa kina Edgar. Aliwakuta ndo kwanza wanatoka mtoni kuvua samaki na kuogelea. Wakawasha moto na kuweka samaki juu yake. Kisha wakamwacha Justin pale pale nje na wao wakaenda kuoga. Na baada ya nusu saa walitoka na kujiunga na Justin kuchoma na kubanika samaki. Hapo Justin akamsimulia Edgar juu ya mwanamke aliyedaiwa kuwa amemwagiza viatu vya mtoto wa shule. Ukweli Edgar hakuwa na maagizo kama hayo, hivyo alijua kuwa kuna hatari na mjia. Je, ni nani aliyekuwa amemtuma? Labda kama wazazi wa Malaika wanaweka mtego, isingewezekana wamtume mtu kwa sababu mama yake Malaika anapajiwa pale nyumbani na mzee Haule ameshatulia. Na mzee Haule ameshatulia kama alivyowaambia mama yake na Malaika. Zaidi ya hapo, upande wa mzee Komba Mabasi ndio watakuwa na suka huo mchezo. Vijana wale watatu waliongea sana wakijadiliana juu ya swala lile. Kuna muda mama Malaika alipiga simu na kuwasimulia kilichotokea kwa baba yake Malaika. Pia akawaambia kuwa mshenga amekabidhiwa fedha arudishe kwa kina Martin. Na alipomaliza kuongea na mama Malaika, baadaye kidogo mzee Mbogo alifika akiwa na mke wake, yani mama Edgar na Prosper. Nao walikaa kwa muda kidogo, huku baba Edgar na baba yake Edgar wakisogea pembeni na Edgar wakiongea hatima ya Edgar kuishi na Malaika kwa kujificha ficha. Edgar alimweleza baba yake kuwa mahusiano yake na Malaika hata mama yake Malaika anajua, hivyo anaweka kwamba haya mambo yakipoa itakuwa ni rahisi kwake kufanya taratibu za kwenda kupeleka barua ya posa. Ni maneno ambayo mzee Mbogo aliyakubali, lakini alitoa ushauri kwa mwanae. Kumbuka kwamba hakuna mwanaume anayekubali kunyang'anywa tonge mdomoni kirahisi rahisi tu. Kwa hiyo tambua kuwa hapa upo vitani.
Baada ya stori nyingi sana, mwisho wakaaga kisha wakaondoka zao. Justin alisema bado anapiga stori kwamba ataondoka baadaye. Mshenga mzee Mbawala alifika kina Martin, aliwakuta wakiendelea na pombe. Akawakabidhi fedha zao kisha akaondoka, maana alishachukia kwa tabia iliyokuwa imeonyeshwa ya kumtukana mzee ule. Mzee Komba alishika zile fedha huku akiwa ameachia tabasamu la kilevi, kisha akamwambia mwanae kwa sauti ya chini, hii fedha itawalipa wale vijana baada ya kuwafundisha adabu wa wajinga wanaochezea akili za watu. Kisha wakacheka kidogo. Lakini baba, hakikisha kwamba hawafanyi chochote kwa Malaika mpaka nimfanyie kile anachojivunia, ndipo mambo mengine yaendelee, aliongea Martin kwa msisitizo kweli kweli. Baada ya kuongea kwa muda mrefu pale nyumbani kwa kina Edgar, hatimaye saa 2 usiku Justin aliaga tayari kuondoka. Edgar na Malaika walimsindikiza, lengo nikiwa na wao wakatembea kidogo baada ya kukaa sana pale nyumbani kwa siku nzima. Kumbe maeneo hayo Sofia alikuwa amejibanza sehemu ndani ya kichaka kimoja karibu na nyumba kina Edgar, akitafuta namna ya kwenda kufukia dawa. Akitafuta namna ya kwenda kufukia dawa yake mlangoni kwa kina Edgar, ili Edgar atakapopita juu yake aanze kumpenda zaidi alivyokuwa anampenda mwanzo. Baada ya kukaa kwa muda pale mafichoni akijadili namna ya kukamilisha maagizo ya mganga wake, Sofia akaona Edgar na Justin wakitoka pamoja na Malaika wakija upande alipokuwepo yeye. Alijificha zaidi huku wivu ukizidi kumtafuna. Ina maana mwanamke ameshaona kamchezo mpaka ananogewa namna hii? Tena amevaa nguo za Edgar. Ina maana analala hapa hapa? Aliwaza Sofia akijibanza kuwasubiri wapite ili aende kufanya yake, na walipopita akawangoja waende mbali kidogo, kisha akatoka pale mafichoni na kuifuata nyumba ya kina Edgar. Si unajifanya bingwa kuchukua wanaume wa watu? Sasa ngoja uone ninavyokutimua, alisema Sofia huku akitembea kwa tahadhari kubwa akiufuata mlango wa kuingilia ndani kwa kina Edgar. Mida hiyo hiyo Para na wenzake walikuwa wameshapaki gari lao mbali kidogo kutoka ilipo nyumba ya kina Edgar. Walikuwa wakitembea kwa mwendo haraka haraka kuelekea kwa kina Edgar, wakipitia kwenye choro na vichaka isiwe rahisi kwao kuonekana. Wale vijana watatu wakiongozwa na Para walipokuwa wanakaribia nyumba ya Edgar, walimwona msichana mmoja akielekea mlangoni, wakizani kwamba anaingia ndani pasipo kuona sura yake kutokana na taa hafifu zilizokuwa zinatumika kipindi kile. Wakaona haina sababu ya kuchelewa, bora wamuwahi kabla hajaingia ndani. Kitendo bila kuchelewa, walijua kwamba ndio Malaika. Para na wenzake mara moja wakamvamia na kumkamata, huku mara moja wakimchomeka kitambaa mdomoni ili asipige kelele, kisha wakamchoma sindano ya usingizi maeneo ya shingoni iliyoanza kumlegeza muda ule ule, alafu wakambeba na kutokomea naye gizani ndani ya vichaka. Ni baada ya kuona kwamba mle ndani ya nyumba hakuwa dalili ya kuwepo kwa mtu mwingine. Walipofikia gari lao wakafungua buti na kumweka, kisha safari ikaanza kwa mwendo wa kasi sana kiasi cha kuwakosa kosa kuwagonga watembea kwa miguu watatu waliokuwa wakitembea mbele yao. Kizuri ni kwamba watu hao walikuwa wanaume wawili na mwanamke mmoja. Edgar, Just na Malaika walikuwa wakitokezea barabara kuu, na ndipo walipokosokoswa na taksi iliyokuwa katika mwendo mkali sana, ambayo walishuhudia gari likiwa linakata kona na kukamata barabara kuu na kutimua mbio kuelekea mjini. Na hapo ndipo walipoagana na Justin na walirudi nyumbani kwao wakitembea kwa mwendo mrefu kidogo hadi kufika nyumbani, maana walimsindikiza kwa umbali mrefu mgeni wao. Edgar, naomba upige simu nyumbani niongee na mama kabla hajalala, aliongea Malaika baada ya kufika nyumbani. Kwa nini usipige wewe mwenyewe? Aliuliza Edgar. Kama asipopokea mama, akipokea mwingine si watanijua, maana wanaijua sauti yangu, alitetea hoja yake Malaika. Hakuwa na ubishi tena. Edgar akachukua simu na kupiga namba alizokuwa ametajiwa na Malaika. Simu iliita na mwisho ikapokelewa, sauti ambayo Edgar hakuijua ni ya nani, ila ni ya mama. Akamwamkia kisha akamwomba kuongea na mama yake na Malaika. Unamtaka wa nini? Ilioji ile sauti ya mama. Nina shida naye tu, alijibu Edgar, huku Malaika akiwa amesogeza sikio lake karibu kabisa na mkonga wa simu akisikiliza. Au unataka kumwambia kuhusu Malaika? Umemwona sehemu? Ilioji ile sauti ambayo Malaika alishaitambua kuwa ni sauti ya shangazi yake. Hapana, kwani Malaika ana tatizo? Edgar aliamua kuzuka kwamba hajui chochote. Tena kubwa sana, Malaika ametutia aibu. Yaani amemkimbia mchumba wake tena kanisani. Yaani kamkimbia kijana wa watu mzuri alafu mstaarabu. Huku wawili hawa nusu waangue kicheko jinsi shangazi alivyokuwa anafunguka. Wakati akiongea hayo, mamake Malaika alikuwa anaingia kutoka jikoni. Alimwona wifi yake akiongea na simu, akasogea ili ajue simu imetoka wapi.
maana alishaitilia mashaka kutokana na wifi yake kumsifia sana Martin. Huyu hapa mama yake na Malaika, ongea naye. Mama Malaika akachukua simu kutoka kwa shangazi. Wale vijana walienda moja kwa moja mtaa wa Mtawale hadi kwenye nyumba moja ndogo yenye giza pembeni ya nyumba moja kubwa yenye taa na kusimamisha gari mahala pale. Kipara akaingia ndani ya ile nyumba kubwa akampigia simu Mzee Komba kumjulisha mafanikio ya kazi yao kwamba wameshamteka Malaika na mpaka sasa wapo naye. Mzee Komba alipatwa na furaha kubwa sana, akawaambia wapige simu nyumbani kwa mzee ule, huku yeye Mzee Komba akijiandaa kuwafuata mara walipo akiwa na mwanae Martin. Para naye akafanya kama alivyokuwa ameambiwa na Mzee Komba, alipiga simu kwa mzee ule ikaita. Wakati huo Malaika alikuwa ametoka kukata simu aliyokuwa amepigiwa na Edgar, kisha akaongea na Malaika akimtakia usiku mwema. Mara akasikia simu ikiita tena, alipopokea akakutana na sauti nzito yenye kukwaruza. Habari za jioni mama wa mtoto mrembo Malaika. Ilikuwa ni sauti iliyokuwa imejaa dharau na nyodo za kukera, lakini katika hali ya kukolea kinywaji, Mama Malaika akajikuta amejibu kwa dharau na kujisifu pia. Ndo mimi, hakuna mwingine, nikusaidie nini? Hapo ukapita mguno wa dharau. Asihitaji msaada wako, labda mwanao anahitaji msaada wako. Kabla sijamfanyia kitu kibaya sana. Moyo wa Malaika ulishtuka, lakini akatuliza akili, akakumbuka kuwa ametoka kuongea na Malaika muda mfupi sana uliopita. Oh, nina mtoto mmoja tu, sijui nyie mnamzungumzia mwanangu yupi labda? Aliuliza Mama Malaika kwa sauti iliyokuwa imejaa nyodo. Okay, wewe leta dharau zako, kitakachomtokea mwanao hutoka usahau. Alijibu Para huku hasira ikianza kumjia, maana toka ameanza kazi ya ujambazi hakuwahi kukutana na dharau kama za huyu mama. Kumkamata Malaika sio kazi rahisi kama unavyofikiria, na ninakuomba kaa mbali na mwanangu. Aliongea Mama Malaika kwa sauti ya chini, lengo ni kuwa watu wengine pale sebuleni wasisikie. Mama, unaonekana na kiburi sana. Sasa sikiliza kwenye redio ya magazeti ya asubuhi. Aliongea Para kisha simu ikakatwa. Mama Malaika alisimama kwa muda kidogo pale kwenye meza ya simu akiwaza, kisha akaelekea chumbani kwa Malaika, kisha akapiga simu kwa kina Edgar, ikapokelewa na Edgar mwenyewe, Malaika akiwa pembeni. Upo na Malaika hapo? Ilikuwa ni swali la kwanza kutoka kwa Malaika baada ya Edgar kupokea simu. Huyu hapa, unataka kuongea naye? Edgar alimpatia simu Malaika, naye akaongea kidogo na mama yake, kisha akaongea tena na Edgar akimsisitiza kuwa makini, akimficha kuhusu simu aliyokuwa amepiga muda mfupi uliopita. Zaidi aliwaambia kwamba ana wasiwasi na Mzee Komba, pengine akatuma watu kwenda kuwadhuru. Baada ya kumaliza kuongea na Malaika, Bwana Kipala akaagiza yule mwanamke atolewe kwenye gari na kuingizwa ndani ya nyumba. Bila kuchelewa, wale vijana wake wawili wakambeba Sofia akizani kuwa ndiye Malaika na kumuingiza ndani, kisha wakamlaza kwenye kitanda. Sofia akiwa bado hajitambui, kisha wakatoka nje na kwenda kumsubiria Mzee Komba na mwanae Martin kuja kutoa adhabu kwa mtu wao. Lakini licha ya yote, vijana hao waliokuwa wamemuingiza ndani huyo mwanamke walianza kuingiwa na mashaka, kila mmoja akiwaza kimya kimya moyoni mwake. Yaani kazi yote ambayo tunaifanya mbona mwenyewe ovyo tu. Huyo aliwaza hivyo, wa pili aliwaza kwake. Yaani Martin na ujanja wake wote ule ndo anaingia gharama kwa demu kama huyu. Hiyo ilikuwa ni baada ya kumwona vizuri huyu mwanamke anayesumbua vichwa vya watu wakizani kwamba ndiye Malaika mtoto wa mzee ule. Waliendelea kuwaza huku wakimdharau sana Martin na baba yake kwa kutumia muda wao kwa kazi ya hatari kama ile kwa ajili ya mwanamke kama yule. Nusu saa baadaye iliwasili Toyota Land Cruiser jeusi na kusimama nje ya nyumba ile ambayo walikuwepo akina Kipara. Wakashuka Martin na baba yake wakiwa wameelewa vibaya sana. Yuko wapi huyo malaya? Aliongea Martin kwa sauti ya kilevi akiwa amepania kula kitumbua cha Malaika. Yupo ndani bro, tena chumbani hajitambui kabisa, alijibu Para huku akiongoza ndani akifuatiwa na Martin na baba yake. Na kuaminia sana Para, ila kesho namhitaji yule kijana, aliongea Mzee Komba wakati wakifungua mlango wa chumbani alikokuwa amelazwa huyo mwanamke. Wote watatu wakapigwa na butwa. Yule mwanamke hakuwa Malaika, maana ukiachilia Martin na baba yake, hata Pala pia ambaye ndiye pekee alikuwa anamfahamu Malaika hakuwa amemwona mwanamke huyu kwenye mwanga. Ina maana humfahamu huyo mwanamke mwenyewe? Aliuliza Mzee Komba kwa mshangao uliochanganyika na hasira. Nimeshajua tulikosea wapi, aliongea Bwana Para akimweleza mazingira aliyomkuta yule mwanamke pale nyumbani kwa Edgar. Na imani kosa hili halitojirudia tena, aliongea Bwana Para. Okay, hebu tena tukapone hapo anapokaa washenzi. Ikiwezekana usiku tuweke mkononi mwetu. Na hapo hakukuwa na namna zaidi ya kumchukua Sofia na kumuingiza kwenye gari kule kule nyuma ya buti na safari ya mjini ikaanza. Huku Martin ambaye ndiye pekee alikuwa anamfahamu yule mwanamke alitazama tu lile tukio na kujifanya kwamba hamjui kabisa. Ndani ya gari lao yeye na baba yake muda wote walikuwa wanakunywa bia huku safari inaendelea. Kituo cha kwanza ilikuwa ni katikati ya mji waliposimamisha na kumtoa Sofia kwenye buti la gari na kumtupa pembeni ya barabara. Kisha wao wakaondoka na kuelekea City Farm kupaona nyumbani kwa Edgar ambapo waliambiwa kwamba yupo na Malaika. Ndani ya chumba chenye mwanga hafifu wakiwa wameshamaliza kupeana dudu, Edgar na Malaika walikuwa wamejipumzisha juu ya kitanda na Malaika akiwa amejilaza juu ya kifua cha Edgar, wote wakihema juju. Asante Edi, umenifanya nijisikie raha sana, aliongea Malaika huku akiinua uso wake na kumtazama Edgar usoni huku akicheka cheka kivivu. Asante na wewe pia Malaika, alisema Edgar, na safari wakacheka wote wakati wanaendelea kuongea na kupeana maneno matamu ya kimapenzi. Mara Edgar akaona kitu kama mwanga wa gari ukimulika kwa mbali ndani ya chumba ukipitia dirishani. Mwanga ulionekana vizuri kutokana na mwanga hafifu uliokuwa mle ndani ya chumba. Hapo Edgar akainuka na kuchungulia dirishani, akaona mwanga wa taa za gari mbili zilizokuwa zimesimama mbali kidogo na nyumba yao. Naona kuna magari yamesimama kule, sijui na kina nani wale, alisema Edgar akiwa bado pale dirishani akichungulia nje. Sasa unashangaa magari, kwani huku hakuna wenye magari? Aliuliza Malaika akiwa bado kitandani. Kwani umeshasoma mamako amekutahadharisha juu ya kina Martin? Aliongea Edgar ambaye aliona taa nne za gari ikiashiria kuwa magari yalikuwa mawili akiwa bado dirishani. Mbona sema magari, kwani yako mengi? Aliuliza Malaika ukiinuka na kusogea dirishani. Si unaona ile magari tena yako mawili. Sasa wote wakawa wanachungulia nje kupitia dirishani, wakashuhudia taa za magari yale zikizimwa na eneo lile likatawaliwa na giza. Hapo kwa shida kidogo wakaona taswira za watu wakitokea eneo lile na kuanza kutembea kuja upande wa nyumba yao. Mara wakaanza kuwaona kwa uwazi kabisa, na baada ya kujitokeza kwenye mwanga wa taa za nje ya nyumba yao waliweza kuwaona wanaume watano pamoja na mwanamke mmoja. Edgar na Malaika wakiwa bado wanaendelea kuchungulia dirishani, walishuhudia wanaume wawili kati ya wale watano wakizunguka nyuma ya nyumba, huku wawili wakisimama kwa mbali kidogo na mwanaume mmoja mwenye ndevu nyingi aliyekuwa amenyoa upara akiongozana na yule mwanamke wakisogelea zaidi nyumba yao. Wawili wale walielekea mlangoni, kisha ikafuatia sauti ya kugonga kwa mlango. Hodi! Ilikuwa ni sauti ya kike. Hapo Edgar na Malaika wakatazamana huku akipeana ishara ya kukaa kimya. Ile sauti ya kugonga kwa mlango ikajirudia mara kadhaa huku sauti ya kike ikiita, lakini wao walikaa kimya, na baada ya kupiga hodi mara kadhaa bila mafanikio, wale watu wakaonekana kurudi pale waliposimama wanaume wawili, wakawaambia jambo, kisha wakaonekana wanaume wawili pamoja na yule kipara wakisogea tena nyumba yake na Edgar wakiongozana na yule mwanamke.
Are you all my personal dream?
Au mlipokuja mwanzo waliwaona, ndio maana wameondoka? Aliuliza mmoja kati ya wale wawili waliokuwa wamebakia kule mwanzo, kwa sauti iliyoonyesha wazi kuwa mwongeaji alikuwa amekunywa pombe kupita kiasi. Martin na baba yake, alinong'ona Malaika baada ya kuweza kumtambua mzee Komba Mabasi na mwanae Martin. Sidhani kama walituona. Sidhani kama walituona. La kama watakuwa wametoka na bado hawajarudi, alijibu yule mwenye kipara. Haya jamani, tuondoke. We kipara, jaribu kuangalia unafanyaje kuwapata watu, aliongea mzee Komba ambaye ni rafiki mkubwa baba yake na Malaika, huku akianza kuondoka kuelekea walipoacha ile magari yao. Edgar na Malaika wakaona wale vijana wawili waliozunguka nyuma ya nyumba wakijitokeza na kuanga. Edgar na Malaika wakaona wale vijana wawili waliozunguka nyuma ya nyumba wakijitokeza na kuungana na wenzao. Baba, tuende kwa choo. Nataka kwenda nyumbani loji nikatafute demu wa kuniliwaza. Maana siku ya tatu leo sijapata demu. Walisikia Martin akiongea na babake akamuunga mkono. Haina tabu. Edgar na Malaika waliwashuhudia kina Martin wakiingia kwenye magari yao na kuondoka zao. Hapo wakahema kwa nguvu kwa kitazamana. Ina maana kina Martin wanautafuta. Sasa wameshajua kwamba tupo wapi, aliongea Edgar kwa sauti ya chini na tahadhari nyingi sana. Saa 11 kasoro za alfajiri, Sofia alianza kujisikia baridi kali sana mwilini. Akafumbua macho akaangalia mazingira yanayomfanya ajisikie baridi. Akajikuta yupo maeneo ya mjini amelala nje kabisa pembeni ya barabara. Akajiuliza amefikaje pale. Alivuta kumbukumbu kuwa alikuwa mlangoni kwa Edgar akijaribu kuweka dawa.